Upelelezi wa kesi ya usafirishaji wa dawa za kulevya kilogramu 34.89 aina ya heroin inayomkabili aliyekuwa kocha makipa wa klabu ya Simba Muharami Sultani na wenzake umekamilika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Wakili wa serikali Carolina Matemu amemweleza hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Mary Mario ya kwamba tayari upelelezi wa shauri hilo umekamilika, hivyo wamepeleka taarifa mahakama kuu, wanasubiri irudi ili waweze kuwasomea maelezo ya mashahidi washtakiwa hao. Kutokana na hali hiyo, ameiambia mahakama hiyo ya kwamba ipange tarehe nyingine ya kutajwa kwa kesi hiyo, ambapo Hakimu Mario amekubaliana na ombi hilo na kuahirisha kesi hiyo hadi Januari 16 mwaka 2023. Katika kesi hiyo washtakiwa wengine ni mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Twangoma Kigamboni kinachojihusisha na ukuzaji wa vipaji kimichezo Kambi Safe. Wengine ni Maulidi Zungu maarufu kama Mbonde, Saidi Abeidi fundi seremala, John Andrew maarufu kama Chipanda ambaye ni mfanyakazi wa kituo cha Cambiaso na Sara Joseph. Katika kesi hiyo washtakiwa hao wanadaiwa kuwa Oktoba 27 ya mwaka 2022 Kivule, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, walikutwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin kilogramu 27.10. Katika shtaka la pili inadaiwa ya kwamba Novemba 4 ya mwaka 2022 eneo la Kimegele, Mkuranga, Pwani, kwa pamoja walikutwa wakisafirisha kilogramu 7.79 za dawa za kulevya aina ya heroin. Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia kurasa zetu za Instagram, YouTube pamoja na Twitter yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo, sambamba na kwenye website yetu kwa jina moja tu la millardayo.com.